Don't joke to M23, my bro. Don't joke. That is army of the people. Don't joke.
Ebani na kwa vipi Mwanaswahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu nafuatilia tukio ambalo limegonga vichwa vya habari dunia nzima. Sasa ni kuhusu kifo ama mauaji ya msemaji mkuu wa jeshi la waasi ama kundi la waasi la M23 katika taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sasa duru za kuaminika zinasema kuwa Willy Ngoma aliuawa katika shambulizi la ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drone mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo siku ya Jumanne. Mwanadiplomasia wa eneo hilo, afisa mkuu wa waasi na mshauri wa serikali ya nchi ya Magharibi alisema hivyo. Mauaji ya Willy Ngoma yametokea wakati juhudi za upatanishi za Qatar za kusitisha mapigano zikiendelea, huku Kinshasa na M23 wakiwa wametia saini makubaliano mjini Doha ya kusitisha utaratibu wa pamoja na ufuatiliaji na uhakiki wa usitishaji mapigano unaohusisha Qatar, Marekani na Umoja wa Afrika kama waangalizi. Shambulio hilo lilitokea karibu na Rubaya, Kivu Kaskazini, mwendo wa saa 9 usubuhi na lilikuja baada ya siku kadhaa za mashambulizi ya muda mrefu ya ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drone kwenye eneo hilo na jeshi la Kongo. Afisa mkuu wa M23 aliambia shirika la habari la Reuters.
That is army of the people.
Kwenye video hii Willy Ngoma anaonekana akiwapa maelekezo mamluki wa kimataifa waliokamatwa nchini DR Congo. Hawa ni raia wa Romania ambao walitinga nchini DR Congo katika ile hali ya kupiga mishe zao kwa faida ya serikali ya Felix Tshisekedi ambaye ni rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ili uendelee kupata habari hizi na zinginezo, hakikisha kuwa umesubscribe, umelike na vilevile umeshare katika mtandao wa kijamii Facebook, Instagram, achia mbali YouTube. Sasa ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Don't joke to M23, my bro. Don't joke. That is army of the people. Don't joke.